Habari ya asubuhi kaka.
Kari iko sharp.
Njema kabisa, habari yako dada?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Musa Kipanya yuko hapa na mimi Salma Dacotha Omar Mjenga. Uko live kupitia Good Morning na unasikika vizuri sana kutokea hapo Dodoma. Tumekupigia simu ili tupate tu kidogo taarifa ya kile ambacho kinaendelea kwa Dodoma kutokana na msiba mzito wa mzee wetu, na kama kuna taratibu zozote ambazo zinaendelea, kama kuna taarifa za ziada ambazo unazo. Karibu sana.
Nashukuru sana kwa kupata muda huu wa kuzungumza na Wasafi FM hapo Dar es Salaam. Kikubwa zaidi tunakumbuka kwamba siku ya jana majira ya saa 12 ndipo ambapo tulipata taarifa kutoka kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, na mimi nilipozipata hizo taarifa kupitia mitandao ya kijamii hususan peji yetu ya Wasafi FM, nikaona nizipige hatua moja kwa moja kuelekea moja ya makazi yake ya marehemu Mzee Job Ndugai, na nilikuwa nikifahamu pengine eneo lake la kwanza ni lile la Kisasa, lakini kwa bahati mbaya pale nilipata maelekezo kwamba kwa muda tu aishi maeneo yale. Kwa hiyo nikaelekezwa sehemu nyingine ambayo alikuwa akiishi, na eneo hilo ni eneo la Njedengwa, karibu kabisa na Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo tulipofika pale tukajaribu kuulizia utaratibu katika hiyo nyumba yake ambayo iko maeneo ya Njedengwa, lakini mazingira bahati mbaya tuliyakuta pale yalikuwa ni mazingira yenye utulivu, kama vile taarifa zilivyotoka kwamba ni ghafla kifo cha mzee na watu wakapata mshtuko, na ndivyo hata hali ya nyumbani kwake pale jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo kulikuwa na utulivu wa hali ya juu, na tulipojaribu kugonga geti ili kuuliza kama kuna taarifa zozote, kweli kuna mtu alitoka ambaye alijitambulisha ni miongoni mwa watu ambao wako karibu naye, ni wale watu wa itifaki, na tulimuomba pengine kama tunaweza tukaingia ndani na kupata taratibu zozote, lakini alipojaribu kuingia ndani ili kuuliza ndugu jamaa na marafiki wa mzee, na alipotoka na majibu alituambia kwamba familia haihitaji waandishi wa habari kwa siku ya jana, pengine leo Agasti 7 wanaweza wakatupatia taarifa, lakini kwa siku ya jana ilikuwa ni bahati mbaya hawakuhitaji waandishi wa habari. Kwa hiyo sisi tulichofanya ni kuendelea kuzunguka zunguka katika ile nyumba pale na kuamua kutoa taarifa kwa uchache tu ili waweze watu ambao walikuwa wanahitaji kujua zaidi kuhusiana na taarifa ya kifo cha mzee wetu Mzee Job Ndugai, tukaizitoa kwa uchache. Ila siku ya leo naamini kwamba tutaelekea tena pale ili tuweze kufahamu kwa ukubwa zaidi kuhusiana na kifo hiki cha mzee wetu ambacho kimetushtua kwa kweli. Kwa hiyo kifupi, mpaka sasa hivi bado hatujapata taarifa kwa kina zaidi kuhusiana na kifo hicho, ila kwa uchache ni hali jinsi ndivyo ilivyo.
Sawa, sisi bwana tunakushukuru sana. Tunataka taarifa tu kidogo, tujue msiba uko wapi na shughuli zinakwendaje na taratibu nyingine. Kama ambavyo umetueleza, tutaraji mengi ama taarifa nyingi tutazipata siku ya leo.
Naam. Na kinachofanyika sasa hivi tunasubiri tukupambazuke ili tuelekee tena pale na tukaweke kambi, na kama tutapata taarifa kwamba labda tutaelekea Kongwa, basi pia tutaelekea Kongwa kwa ajili ya taarifa zaidi, maana Kongwa ndipo ambako makazi yake makuu na pale ndipo ambako jimboni kwake, na tunafahamu kwamba siku ya juzi matokeo yalitoka na yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza pale jimboni kwa ajili ya kushiriki uchaguzi wa mwaka huu 2025.
Okay.
Kwa hiyo nadhani mambo yote makubwa yatakuwa maeneo hayo ya Kongwa. Kwa hiyo eneo hili la Njedengwa ni sehemu tu ambapo watu wanajikusanya, na jana ni watu wachache walikuwa wakijikusanya wakiingia ndani, na tulikuwa tufahamu ni watu gani, kwa sababu walikuwa wakiingia na magari na geti likifunguliwa na kufungwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini leo basi tutapata taarifa kwa kina zaidi.